Mtazamaji wa Mpenja TV, unaoona hapo ni wanajeshi kikosi cha Young Africans, wachezaji wakiwa wako hapo kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kabisa ya mchezo huu, na huyo ni Clatous Chota Chama akiwa na kocha Miguel Gamondi na kocha msaidizi akiwa anapewa maelekezo mawili matatu. Miguel Gamondi Alfa asubuhi ya leo amezungumza kwamba kila mchezo uko tofauti, hivyo mchezo huu ni mchezo huu tofauti na mchezo mingine hawezi kuifananisha. Young Africans wanakutana na Ken Gold kesho majira ya saa 10 jioni kwa ajili ya kusaka alama tatu za mchezo wao wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na huyo unayemwona hapo ni Azizi Andamwele pamoja na Duke Abuya wakifanya mazoezi kuweka mwili fiti. Young Africans wamewasili jana hapa jijini Mbeya kwa ajili ya kuja kusaka alama hizo ambazo ni muhimu kwao katika kuhakikisha wanatetea ubingwa wao ambao wameupata wa msimu uliopita. Hiko ni kikosi cha wananchi na hapo kocha wa viungo akiwa anaweka sawa na mazoezi yakiongozwa mbele na Jean Optus Baleke pamoja na Dennis Nkane. Mistari iko miwili, mstari wengine watatu unaongezeka Shadrack Boka mashine boda boda naye yuko hapo kwa ajili ya kuhakikisha anaweka mambo sawa. Hichi ni kikosi cha wananchi ambacho kipo hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya kwa ajili ya kuhakikisha wanapambana na Ken Gold hapo kesho kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni Mpenja TV, Miaudi the Poison Khan yuko kwenye kamera, mimi ni Machupa.
Tumekaa zaidi ya muda gani? Hebu zaidi ya muda gani?
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Djigui Diarra akiwa na goalkeeper nambari Tatu kwa ajili ya kuweka mambo sawa kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ken Gold hapo kesho. Kama ambavyo nafahamu, Young Africans kutokana na michuano ya kimataifa wao walianzia awali, kwa hiyo hawakucheza michezo mingi ya ligi kuu, michezo takribani moja. Huu ni kama mchezo wao mmoja ambao hawakucheza, tofauti na klabu ama vilabu vingine ikiwemo Simba na Azam. Kwa maana hiyo Yanga leo hii kesho watakuwa na mchezo wa pili dhidi ya Ken Gold. Unaona hapo ni walinda milango wakiwa na kocha wa magolikipa wakiwa wanawanoa kweli kweli. Tunajua kabisa Young Africans na magolikipa watatu wakubwa akiwemo Djigui Diarra, Twaribu Msheri pamoja na Komene Bakari. Lakini leo hapa tunamuona Djigui Diarra na golikipa kutoka timu ya vijana ya Young Africans ambao wako hapa. Wachezaji wengine bado hawajatoa taarifa yoyote kwamba labda wako majeraha ama vipi, lakini naamini timu kama timu ina mipango yake vyema. Lakini golikipa namba moja kuonekana kwake ni faraja kwa wananchi, ni faraja kwa Young Africans ambao wamekuwa mikono salama wapo Djigui Diarra langoni. Young Africans watakutana na Ken Gold katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lengo ni kutafuta pointi tatu katika kuelekea kutetea ubingwa wao. Kennedy Musonda, mmoja kati ya wachezaji wa Young Africans ambao wako hapo kwa ajili ya kufanya mazoezi. Huyo alinama ni Mudathiri hawe mzee wa simu ziite. Kwa mbali unamwona Shadrack Kaboka. Sasa hivi umempa jina la boda boda. Spidi ya hatari ambayo amekuwa nayo awapo huwa njani, na wachezaji wengine kama Jonas Gerard Mkude, Khalid Aucho, Ibrahim Bacca Abdullah na wengine wengi ambao wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo wao dhidi ya Ken Gold. Yanga wamewasili hapa jijini Mbeya jana na leo wanafanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo huo muhimu kwao. Young Africans wamecheza mchezo mmoja tu wa ligi dhidi ya Kagera na wamepata ushindi, na huu unakuwa ni mchezo wao wa pili dhidi ya Ken Gold hapa jijini Mbeya, na baadaye watarejea Dar es Salaam. Nikukumbushe kwamba Young Africans hawa ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara na wamechukua mfululizo ubingwa huo. Wako hapa katika kuhakikisha kwamba wanahakikisha wanatetea ubingwa wao. Unamwona hapo Wonder Kid Dennis Nkane. Asubuhi kocha Gamondi alimzungumzia kuhusiana na position ambazo amekuwa akicheza. Ibrahim Abdullah Bacca, Duke Abuya, Kennedy Musonda, Jonas Gerard Mkude, Mudathiri Yahya Abbas, bila kumsahau Dr. Khalid Aucho. Wako hapa kuhakikisha kwamba wanaweka mili yao sawa bin sawia kabla kesho hawajapambatuana na matajiri Ken Gold kutoka hapa Mbeya. Huyo ni Kwasi Atohola yao jeshi akiwa na Aziz Ki, Jean Optos BALEKE, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama pamoja na Prince Dube. Hili ni kundi la pili wakiwa na Dennis Nkane ambapo wanaweka mwili sawa. Kwa mtahani tunaweza kuita hii ni angaisha bwege. Weka mwili sawa, mwili uchemke chemke ili uwe timamu kabisa katika kuelekea mazoezi ya mwalimu hapo baadaye tunapoenda kujiandaa na mchezo. Hii ni Mpenja TV, mimi ni Tom Machupa, mwenzangu ni Myahudi the Poison Khan. Naam.
Dickson Job nahodha huyo, msaidizi wa klabu ya Young Africans Shekhan, bila kumsahau Nickson Kibabage, Azizi Andambwile, Maxi Mpia Nzengeli na Drogba Clement Mzize. Clayson Msigwa anakuambia huyo sasa hivi ni nyara ya serikali baada ya kazi kubwa ambayo ameifanya katika kikosi hiki cha Yanga katika kuhakikisha kwamba inafanya vyema kimataifa. Clement Mzize ni moja kati ya wachezaji vijana kabisa wa Kitanzania ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye michezo ya ndani na hata ile ya kimataifa. So taifa linamtegemea kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michezo mbalimbali, iwe timu ya taifa ama timu ya ama club.